Viongozi wa serikali waajiriwa serikalini wasikanyage kanisani, kwa sababu na wenyewe wanachanganya siasa na dini. Wasikanyage kanisani. Mkitaka ngoma iende pasupasu, watu wa dini tukae kwenye dini tu na kuomba makanisani. Watu wa serikalini, waajiriwa serikalini, wanasiasa, msikanyage kanisani, kwa sababu na nyie mnachanganya siasa na dini. Lakini nje na hapo, hiyo ni double standard. Yaani tu mna kipropaganda fulani cha kishetani, ni amazing duniani, ni cha kishetani, ni cha kishetani fulani hivi. Kama nataka tu ngoma hiyo iende pasu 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 pasu, uliyeajiriwa serikalini, kwa sababu wenyewe tukisema makosa yenu tunachanganya dini na siasa. Uliyeajiriwa serikalini usikanyage kanisani, usikanyage kanisani. Mwanasiasa usikanyage kanisani, usikanyage, usimwombe Mungu, unachanganya siasa na dini. Pengine na sisi sasa hatutaongea sasa makosa, kwa sababu nyie si mmejipambanua, nyie sio wa Mungu, nyie ni wana wa siasa, nyie ni uzao wa siasa, nyie ni waumbwa, muliumbwa na siasa. After all, siasa na dini ni kitu kimoja. Dini au siasa vyote vinahangaikia usawa katika jamii, ni mfumo wa uongozi katika jamii. Familia yoyote yenye mpangilio mzuri, manake ina mfumo mzuri wa uongozi wa kifamilia. Kwa ni swala la kwamba unatoka kwenye familia unaanza kuongoza mji, unaanza kuongoza kijiji, wilaya, mkoa, kanda, taifa, kimataifa. Siasa, dini, kanisani. Ndio maana utakuta kuna watu wanapangilia, huyu akae hapa, huyu afanye hivi, huyu ahubiri hapa, na ndio maana kanisa linaenda. Ule mfumo wa uongozi na utaratibu wa uendeshaji wa mambo vizuri, kwa maana neno siasa ile ni siasa. Siasa ni mfumo wa uongozi, utaratibu, namna za mambo kwenda kwa mpangilio, pakiwepo watu wanaotangulia mbele ili mambo yaende. Hii ni propaganda au ni kweli kwamba ni kosa dini kuchanganya na siasa au kiongozi wa dini kuchanganya na siasa, ila ni haki kiongozi wa kisiasa au mwajiriwa wa wanasiasa kuchanganya na dini? Ni sawa siasa kuchanganya na dini, ni kosa dini kuchanganya na siasa. Kwa nini? Kwa sababu waitwao wanasiasa au waajiriwa wa wanasiasa, waajiriwa wa serikalini, tunao makanisani, huja kumwomba Mungu makanisani, na wakati mwingine hata hupiga kampeni makanisani, huomba kura makanisani, husema tuombeeni makanisani, husema udhaifu wa kiongozi fulani wa kanisa. Wanaweza akamsema Zumaridi, wanaweza akamsema Makenzi, wanaweza mkamsema Mbarikiwa. Kiongozi wa kitaifa ama mwajiriwa wa serikali anao uwezo wa kusema kosa la kiongozi wa dini, analo uwezo wa kuisema dini, anao uwezo wa kusema mambo ya serikali kanisani, anao uwezo wa kumwomba kiongozi wa dini aseme kitu juu yake, aombe juu yake, na yeye anamwomba Mungu na yeye anakuja kanisani. Ila ni vibaya, ni kosa kisheria, ni maji na mafuta, ni dhambi, ni kupotoka kiongozi ama mhubiri ama mcha Mungu kusema kosa la kiongozi wa serikali, kosa la mwajiriwa, kumsema mwanasiasa. Huko ni kuchanganya dini na siasa. Ako ka propaganda wazungu walikaweza, na mnakatumia hako kuua watu, kutesa watu. Viongozi mnaowaita viongozi wa dini, akigusia dhambi fulani au kosa fulani. Lakini nataka nikwambie, kiongozi wa dini kibiblia, kwa mujibu wa Biblia hii, ni regulator wa mambo yote yanayoweza kufanyika vibaya au vizuri. Popote linapofanyika zuri lolote, Kiongozi wa dini inabidi alitangaze kwa nguvu zote, kwa sababu ni taa, amulike kwamba hili ni zuri, na popote inapofanyika baya lolote, kiongozi wa dini inatakiwa apige kelele, aseme hili ni baya. Nataka niwaambie, hamjaanza kuishi nyie wa sasa na jeuri na uchungu, uchu mlio nao wa kuwa na madaraka, kuwa na cheo, kubaki kazini. Hamjaanza nyie kuishi. Mnatesa, mtaua watu, mtaumiza watu kwa propaganda tu za kishetani za kutaka, yani kiongozi wa dini mpaka akusifie tu ndo hajachanganya dini na siasa. Lakini atakaye kukosoa na kuongea ubaya wako unamwona adui. Mimi nataka nikwambie maadui zako kabisa na kujulisha we unaye hangaika pengine ukamuue ukamtese mhubiri kwa sababu anachanganya dini na siasa. Mimi nataka nikwambie anayewakosoa ndiye mhubiri wa kweli kwa mujibu wa Biblia hii. Hii Biblia, wahubiri waliwaonya watawala, waliwaonya wafalme kwa hii Biblia, waliwaonya viongozi wenzao wa dini. Ndio maana Mikaya anaenda mara anamwambia Ahabu, anasema hawa wote ni wahuni hawa, hawa ni wapenda bahasha za ikulu hawa, hawa wanaokuambia utafanikiwa pamoja na ubaya huu uliousimamia, uliouruhusu, uliounyamazia, hawa wanakudanganya hawa, pepo amewaingia. Manabii pamoja na mfalme Ahabu wakaungana. Manabii Zedekia akachukua pembe akampiga Mikaya. Mfalme akasema mwekeni ndani mpaka nitakaporudi salama. Mikaya akasema ukirudi kwa salama, Mungu hakusema nami. Na mimi ninachowaambia, wateseni sana wahubiri watakaosema makosa yenu, watakaotoa ushauri kinyume na mapenzi yenu, wateseni sana, waueni sana, lakini mkirudi salama, mkaendelea salama, mkabaki salama. Mimi sikuwa mhubiri duniani, sikuwa mtumishi wa Mungu. Wawaombee sana, wawaombee, waweke makongamano ya kuwaombea. Sikia, mahali penye dhambi panahitaji kuonywa, hapahitaji kuombewa. Tunaombewa mahali tukiwa na nia na kusudi la kufanya vizuri, ndio unahitaji kuombewa. Mahali pa makosa, ukifanya makosa kwa Biblia unatakiwa kuonywa. Yesu alikuja kuonya watu waliofanya makosa, hakuwaombea mbinguni, hakwenda milimani kuwaombea. Aliomba apate nguvu, apate maarifa, akawatokea Yohana, akawatokea akasema uzao wa nyoka, akaonya msichukue zaidi watoza ushuru, msichukue zaidi ya mlivyopewa, mwaskari msishtaki watu kwa uongo. Alionya kila mtu, akamkemea uovu wake. Walipofanya makosa akina Herode walienda kuambiwa, kwa nini unachukua mke wa mdogo wako? Akina Ahabu walipoua Nabothi walienda kuonywa. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya mhubiri. Sasa shikamaneni na manabii na wahubiri hawa wanaosema kazi ya mtu wa Mungu ni kuombea tu, akionya amechanganya dini na siasa. Shikamaneni sana na propaganda hiyo. Msemaji mmoja ndio alikusema kwenye gari inapofika mara taa inawaka ya njano inaonyesha mafuta yameisha, wewe ukaamua kuifunika ile taa, kukafunika kwamba kana nikera sitaki kukaona, na unaingia porini, unaingia kwenye mbuga ya wanyama, sehemu usipoweza kupata mafuta, hakika yake utakuja kuishukuru ile taa iliyokuwa imewaka inaonyesha mafuta yameisha, kwa sababu mahali pasipo na msaada wowote gari itakuzimikia. Nimemaliza hilo, nigusie jambo la pili, ya Kaisari mpeni Kaisari. Ya Kaisari ni yepi? Ya Kaisari ni yepi? Mipaka yake ni ipi? Nani aliyesema neno hilo? Jibu ni Yesu. Alisema ya Kaisari na uhai ni wa Kaisari na maisha ya watu ni ya Kaisari. Yaani pengine nisome hilo andiko, nisome andiko katika Marko 12, Marko 12 mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Mwalimu ajali cheo cha mtu.
Alipomkuta mwenye cheo cha aina yote penye ubaya, alisema ubaya wake. Hawa waliyajua, ingawa na wenyewe walienda kumtega, kama mnavyohangaika na hili neno vya Kaisari mpeni Kaisari. Usichanganye dini na siasa. Wengine sisi ni taa ya mafuta inakwambia mafuta yameisha, ingia sheli kaongeze mafuta kabla hujaendelea na safari. Amkungumbuka. Tuendelee kusoma hiyo vya Kaisari mpeni Kaisari. Tuendelee kusoma hapo. Nasemaje? Narudia tu mstari wote. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Wanauliza kodi, hawaulizi ni halali kusema makosa kwenye jamii. Wanauliza ni halali kulipa kodi. Naye akijua unafiki wao, wakasema tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteni dinari nione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakawaambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabu sana. Hapa waliuliza kodi. Hapa waliuliza kodi, ni halali kumpa kodi Kaisari, kulipa kodi? Hawakuuliza ni halali kusema makosa ya Kaisari au ya mwanadamu. Ukumbuke hapo wameshamsifu kwamba wewe hujali cheo cha mtu, ni halali kulipa kodi? Akasema ni halali. Sasa wahubiri hatuhamasishi watu wasilipe kodi. Mfano mimi sijawahi kuhamasisha watu wasilipe kodi. Ya Kaisari ni kodi, kodi ndo ya Kaisari, sio uhai wa watu, sio haki, sio maovu. Hapana, maovu ni ya shetani, haki ni ya Mungu, watu ni wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu kuambia kwamba hili ni kosa, sio kuchukua na ya Kaisari, sio kuchukua na ya Kaisari. Ya Kaisari ni kodi tu, kodi tu ndo ya Kaisari. Mhubiri yoyote ambaye atainuka na kusema watu wasilipe kodi, kweli huyo amesema anamjaribu Kaisari. Lakini mhubiri atakayeonya ubaya, basi Yesu pia anasifiwa hapa, ajali cheo cha mtu. Mungu, kodi huwa inalipwa, iwe umeua mtu ukaanzisha duka, ukasafiri ukaenda kuchukua vitu nje ukaleta, kodi utalipa. Lakini Mungu huwa hataki hela za kila aina. Ndio maana nasema ya Kaisari mpeni Kaisari, kwa sababu Kaisari ana shida na kodi, bila kujalisha hizo hela umedanga, umechukua mume wa mtu akakupa mtaji, ukafungua duka, lipa kodi. Umeiba, lipa kodi. Umeua mtu, lipa kodi. Umeiba serikalini, lipa kodi ya Kaisari. Hapo hapo Kaisari yeye anapokea kodi bila kujalisha chanzo cha mapato yako. Lakini Mungu yeye huchukua vilivyo safi. Kwa hiyo Mungu katika Amosi hapa, nisome nimalize. Katika Amosi sura ya ngapi hapa? Amosi sura ngapi hapa? Nione mapema hapa. Amosi sura ya 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu. Mungu, Kaisari yeye huchukua kodi aina yoyote. Mungu huchukua kodi ama sadaka kwa mtu msafi. Mpeni Mungu vilivyo vyake, wasafi mtoleeni Mungu, kama ni matoleo, kama ni matendo mema, kama ni maonyo, kama ni makaripio, kama ni mafundisho. Lakini waovu, isieni kutoa kodi kwa Kaisari tu. Maana yangu ni hii, vya Kaisari ni kodi tu, sio na uhai wa watu ni wa Kaisari. Maovu ni ya shetani, mema ni ya Mungu, watu ni wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu kuambiwa makosa yao Sio vya kuchukua vya Kaisari. Watu wa Mungu kupewa, kuambiwa makosa yao sio kuchukua vya Kaisari, wala sio kuchanganya dini na siasa. Pasipo na shaka, naamini kabisa mwenye kuelewa, mwenye moyo wa kutaka kuelewa, umeelewa. Lakini unayenufaika sana na propaganda hii na dhuluma hii na kudhani kuambiwa makosa ni uadui, bila kutanyundula limdomo hivi na mimacho hivi, Mbarikiwa umeanza usikii we ngukutula lili yako na kusaidia mwenyewe. Iko siku hiyo taa itakuja kuzima kwenye pori, utajua niliyekuambia taa hii imewaka, manake mafuta yameisha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa msemaji wa mwisho na mhukumu wa mwisho yuaja, yu karibu mno kutoa malipo kwa kila aliyeonekana mjanja. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa na ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.